Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mimi naitwa Enalika Kibona, ni mtendaji wa kijiji cha Itumba. Nilikuwa ni mjamzito. Nilienda hospitali yetu ya Itumba tarehe siku ya Alhamisi mpaka siku ya Jumamosi, uchungu ukawa umenibana. Jumamosi hiyo nilipimwa asubuhi, mtoto akiwa anacheza, lakini mchana sikuweza kupimwa mpaka ile tena usiku jioni. Jioni sikupimwa. Sio usiku basi uchungu uliendelea usiku, nikawa nimeweka leba, manesi walinipeleka kule. Nikawa niko peke yangu pale na nikawa nimeweka sindano za drip ya uchungu. Lakini nilikuwa na maumivu makali, niliweza kuwaita manesi wanisaidie. Nilivyoita kaa kimya, baadaye akasema wewe tupo huku tutatuita. Nilivyoita lakini hakuweza kunisaidia sana, unatusumbua. Nikaita, nikaita, nikaona bado changamoto ni ngumu, hajitokezi. Kwa mkono mmoja ulikuwa nimeweka drip, mkono mwingine huku nilikuwa vizuri tu. Kwa hiyo nikachukua kitenge changu nikashusha pale chini kitanda, nikatoka kwenye kitanda nikashusha pale chini. Uchungu ulivyozidi pale nikaendelea kusukuma mtoto. Nikaendelea kusukuma mtoto kwa nguvu. Baada ya hapo manesi walivyosikia kwamba napata shida kule, mmoja alikuja kuchungulia dirishani, alivyoniona kwamba niko chini akafungua mlango haraka, akaja akamuita mwenzake, akamwambia hapo chini ondoka, panda kitandani. Lakini nilipopandisha kitandani ghafla niendelea kusukuma mtoto na wao wakawa wanaendelea kujiandaa, mtoto anaendelea kutoka. Baada hapo kujiandaa wao wakaja kunisaidia, mtoto akawa ameshatoka. Kwa hiyo niendelea na huduma zingine za kunisafisha na kunishona. Nikamshukuru Mungu, lakini nesi mmoja akasema unatuchafulia chini hapa, unatupa kazi ya sisi kufanya nini? Kushika mauchafu yenu. Kwa nini unatufanyia hivi? Nikamwambia haina shida, nitasafisha. Akasema hata blanketi, nikasema nitafua. Akasema na kweli utafua? Nikamwambia haina shida, nitafua. Basi waliendelea na huduma zingine, kumhudumia mtoto mwenyewe alivyoendelea kunihudumia, basi ikawa hivyo usiku. Ilikuwa saa 8:15. Lakini uchungu mkali ulianza ile saa 2 usiku mpaka saa 8:15. Mungu akaja kunijalia nikajifungua. Daktari alisema tumefanya uzembe kwa sababu vipimo vya asubuhi vilikuwa vinaonyesha mtoto afanya nini, amecheza na yuko vizuri, anaendelea vizuri. Lakini mchana hakukuja kurudia kupima au kwamba aje wafanye check up tena. Kwa ile jioni walikuwa wawili, na mara asubuhi leo tunahudumia asubuhi ile walianza Ijumaa wakamalizia Jumamosi asubuhi kwa kabidhi wengine. Sasa asubuhi walinipima wao wale wa Ijumaa. Jumamosi walipokea wengine ndio waje kupima jioni. Ambao sasa ndio waliendelea na usiku ndio wale wanifanyia, ana hakuweza kunisaidia. Walikuwa wawili. Maoni yangu ya mwanzo ni kwamba ili sikupata shida wakati nilipata majibu ya kwamba mtoto amefanya nini, ameshatoka. Niliumia, lakini nikasema basi haina shida. Cha msingi hata kama kuna tatizo limejitokeza ndani ya tumbo la mtu, pale anapohitaji msaada kusaidiwa asaidiwe. Ningesaidiwa tu au ningekuwa karibu na wao wangeweza kunisaidia vizuri, lakini kilichoniumiza zaidi kwamba ina maana sasa hata mimi kama mtoto nimepoteza, basi na mimi mwenyewe nipotee, maana sijapata msaada kwamba uweze kunisaidia. Kwa hiyo ndicho kilichoniumiza sana kwamba hata kama mtu ana shida au ana tatizo, hata liwe ni jema lisiwe jema, pia asaidiwe. Mwanzo kitaalamu mwanzo wasema njia ilikuwa haifunguki.
Kitaalamu walichokuambia wao.
Alikuwa anapima sema njia bado haijafunguka, ndio fanya mazoezi. Njia bado haijafunguka. Lakini sasa najiuliza kwamba hata kama njia ilikuwa bado haijafunguka, mbona sasa bado kile kitu kilitoka nilijifungua? Sasa najiuliza sijui njia kweli ilikuwa bado haijafunguka au ilikuwaje? Basi ni Mungu tu amefanya miujiza kukitoa kile kiumbe. Unafanya nini hapo chini? Yaani nilikuwa nimeshindwa kwamba pale mezani, meza yenyewe ni ndogo. Nikiwa niko peke yangu hapa naendelea kujifungua pale, mtoto anaweza kateleza, naweka karatasi na kitenge, anaweza kateleza kule akaanguka, mimi nipo huku. Kwa hiyo ni vyema nikawa ile laini ya chini alafu kumkuna nikawa mkono huu nilikuwa nimeweka hivi kwamba huku nisije nikaharibu ile lipu, baadaye ikajiletea matatizo mengine. Ni vyema nikajifungulia hapa chini, hiyo ile rahisi kumsaidia mtoto asije akajigonga.
Lakini baada ya kunikuta niko pale chini akasema unafanya nini hapo chini? Kwa nini unatuchafulia mazingira, sisi ndio tuchafuke? Umeona? Kwa hiyo ile lugha sikuipendezewa nayo kwamba nimeomba msaada, sijaweza kupata msaada, lakini bado naambiwa hiki kitu hicho kifanya sio kizuri. Alafu naambiwa usafishe, ufue, sijui ufanye nini. Hadi ushauri wangu kwa serikali ni kwamba yani kila mtu ajue wajibu wake au wajibu alionao aweze kufanyia kazi, kwa sababu tumetofautiana katika utaalamu. Kila mtu ana fani yake au ana kazi yake au ana kipaji chake ambacho Mungu amemjalia. Sasa mtu anapokuwa ni daktari afanye kazi yake ya udaktari ipasavyo. Kama mtu ni nesi afanye kazi ya unesi ipasavyo, kwa sababu ni wajibu wake. Aseme kwamba hii kazi aone ni ngumu wakati kwake ndio leo isomea. Kwa hiyo nilikuwa naishauri serikali kwamba wataalamu wa jambo husika wawe makini katika utendaji wao wa kazi.
Jina langu naitwa Winford Kibona, huyu ni mke wangu. Kweli niliposikia tatizo hili liniumiza kidogo, kwa sababu mtoto alikuwa anacheza cheza tumboni, kila anaenda kupima wanasema kwamba mtoto yuko vizuri. Usiku ya Jumapili ndipo nikashangaa nipigia simu kwamba namshukuru Mungu nimezaa, ila mtoto amepitiliza. Baada ya kweli kwenda pale, na moyoni kweli niliumia sana. Aliponielekeza jinsi ilivyokuwa, niliumia sana moyoni. Nikasema kwa kweli kama mambo haya yanafika mahali tunaanza mahali kutakuta tunaanza kuogopa, kwa sababu mtu anapohitaji msaada inabidi daktari awe naye karibu ili kumsaidia yule mgonjwa, na linaumiza sana moyoni. Uzembe, malalamiko ni mengi tu nasikia kwamba mitaani kwamba ni mengi sana wanayoyafanya, lakini ni malalamiko ni mengi ninayosikia ndani ya hospitali hiyo. Malalamiko ni mengi sana kwa watu hao wajamzito. Ushauri wangu mimi naomba kwamba kila mtu aijali kazi yake, aiheshimu kazi yake, aiheshimu kazi yake, ajali kazi yake, ili wawajali hawa wagonjwa, wawasaidie vizuri. Ndio ushauri wangu.